Wakati mwingine mtazamaji wa saa mzuri, tunaungana katika siku nyingine katika kipindi hiki cha afya ya jamii. Siku zote lengo langu ni lile lile, kukukumbusha, kukuelimisha, kukuhabarisha kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanahusu afya zetu, tukiwa tunaamini afya yako ndiyo mtaji wako. Ukiwa na afya imara, basi mambo mengine yote huwa yanakwenda. Mimi ni Othman Suleiman, karibu sana mtazamaji. Leo tutazungumza kuhusiana na malezi ya watoto na tiba za asili, na ninaye hapa Dr. Elizabeth Lema, ni naturopathic, kwa maana ni mtaalamu wa tiba kwa njia za asili. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi kuhusiana na malezi ya watoto na tiba za asili. Karibu sana mtazamaji, ujifunze vitu vingi sana kupitia Dr. Elizabeth Lema. Daktari, karibu sana kwenye kipindi cha afya ya jamii.
Asante, nashukuru. Malezi ya watoto huwa yanaanzia siku mama anatunga mimba. Yaani mtoto ili awe mtoto kamili, tunaanza kumwelewa kutoka siku mama anatunga mimba. Japokuwa kuna mambo mengine hufanyika kabla ya hapo, kama wazazi kujua magrupu yao ya damu na magonjwa mbalimbali yanayowasumbua kabla hawajaamua kuzaa. Kwa sababu vitu hivi ndio huja baadaye kutokea kwa mtoto kama tusipokuwa na uelewa wa kutosha. Na leo tutaangalia malezi ya watoto na tiba za asili. Tutazungumzia ni jinsi gani tunaweza kuwasaidia watoto wetu kuishi kwa afya, wakiwa na afya nzuri, na hata wakiugua utajua kabisa ni kitu gani ufanye katika mazingira yako. Kama nilivyosema, mtoto anaanza kutunzwa kuanzia ile siku mama ametunga mimba. Nitaeleza kwa ufupi hapo kwenye kutunga mimba kwamba mama anapobeba mimba miezi 3 ya mwanzo ndipo ubongo wa mtoto huwa unajengwa, na hapa panategemea sana afya ya yule mama mwenye ule ujauzito. Lakini baada ya hapo, kama mtoto amekuzwa vizuri katika kipindi cha ujauzito, anapozaliwa malezi ya kwanza kabisa yanaanza kwenye maziwa ya mama, ambapo ndio chakula kikuu mtoto anachokula. Na hapa nimeona kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu mtoto mdogo anatakiwa kunyonyeshwa mpaka miezi 6 kabla hajala kitu chochote. Na wakati mwingine katika kipindi hiki huwa watoto wanaugua, wanapelekwa hospitalini na kwenye vituo mbalimbali kupata tiba. Na huyu mtoto bado hajaanza kula. Sasa katika huduma hizi za njia za asili ziko kanuni nyingi za kiasili za kuweza kumtibu mtoto kupitia mama yake. Na hii inaonekana kwa maisha ya kisasa kama imesahaulika sana, lakini zamani hili ni jambo lilikuwa linafanyika. Jinsi gani mtoto anatibiwa kupitia mama yake, ambapo mama yake anapomnyonyesha yule mtoto anapata tiba. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo viko kwenye jamii na vinatakiwa kuendelezwa kwa sababu vimekuwa msaada kwenye jamii yetu.
Mtazamaji, huyo ni Dr. Elizabeth Lema, ni mtaalamu wa tiba za asili kutoka Cornwell Health Tanzania. Niko naye hapa katika kuzungumzia kuhusiana na malezi na tiba za asili. Daktari, umezungumza kuhusiana na malezi haya tunayozungumza yanaanzia pale mimba inapotungwa. Pale umemaanisha nini daktari?
Okay. Unajua wakati mama anabeba ujauzito anatakiwa kuwa kwenye afya nzuri, kwa sababu chochote alichonacho kwenye mwili wake kina effect kwa yule mtoto aliyembeba. Tuangalie mfano, mama anapobeba mimba, wanawake wengi wanakuwa na changamoto ya hormone imbalance. Mfano, mama anapokuwa na changamoto ya hormone imbalance, maana yake pale inamaanisha nini? Yule mtoto wakati anakuwa developed au anapoendelea kukua kwenye mfuko wa uzazi, kinachomfanya yule mtoto aweze kupokea virutubisho na kuwa katika hali ya kubalance na kuwa na hali nzuri, asilimia kubwa sana, tuseme hata asilimia 80 ni homoni. Kwa sababu homoni ndio zinapeleka na kusafirisha taarifa kati ya mama na mtoto na pia na mifumo mbalimbali ya mwili. Kwa hiyo kile kipindi ubongo wa mtoto ndipo unapojengwa, mishipa ya fahamu ndipo inavyokuwa developed. Na hicho ndo kipindi ambacho mama na mtoto wana ushirikiano wa karibu sana. Hichi ni wamama wengi wanajua hichi kipindi cha siku ya kwanza mpaka miezi 3 ya mimba inakuwa na complication nyingi sana. Na hapa ndio ambapo brain au ubongo wa mtoto unaendelezwa. Sasa kwa nini nimeamua kuanzia hapo? Kwa sababu watoto wanapokuja kuwa wakubwa, kuna vitu sisi wazazi tunaviangalia kwa watoto. Mfano, mtoto hana akili darasani. Unaona mama anamwambia, "Wewe mjinga, huna akili. Jifunze, mbona mwenzako ana akili?" Mama hajui kwamba kile ni yeye alikitengeneza wakati mimba ilipokuwa imetungwa. Wakati mimba ina siku 0 mpaka miezi 3 ndio brain au ubongo ulikuwa unakuwa develop au ulikuwa unatengenezwa. Na hicho ni kipindi mama alipaswa kula vyakula ambavyo ni vyenye afya nzuri. Nikisema tu kitaalam kabisa kwamba hichi ni kipindi ambacho Vyakula ambavyo ni vina mafuta mazuri, fatty acids, omega 3, omega 6, hizo omega 3, omega 6, omega 9 ambazo zinahusika katika kubalansi mifumo ya mwili na kubalansi mfumo wa joto wa mwili. Vyakula ambavyo vina amino acids, hichi kipindi vitamin na virutubisho mbalimbali ambavyo vinamsaidia mtoto kujenga ubongo. Kwa wakati mama anapambana na mtoto huku ameshakuwa mkubwa, alipaswa kukumbuka kwamba wakati alivyokuwa mjamzito alifanya nini. Ndio maana nimeanzia kule.
Sawa sawa.
Yes.
Kuna baadhi ya maradhi mama akiwa na ujauzito akiwa nayo huenda yakamwathiri mtoto aliyekuwa tumboni. Pengine ni kwa namna gani sasa mama huyu anaweza akaishi au akatumia kitu gani kinaweza kikamlinda sasa yule mtoto akiwa tumboni?
Kitu cha kwanza labda tuliangalia hili jambo kwa upana kwa hapa kwamba mama Mungu alivyotuumba alituweka kuwa wazalishaji. Na mabinti zetu au tunavyokuwa sisi wakina mama, zamani mimi nilivyokuwa sijazaa nilikuwa nimeanza kuhudhuria mafunzo mbalimbali ya uzazi. Tulikuwa tunaambiwa kwamba kabla ya kubeba mimba usitumie kitu chochote cha kuzuia mimba. Maana yake ni nini? Sayansi ya kuzuia mimba ina suppress au inapunguza utendaji kazi wa homoni inaitwa progesterone na kuongeza utendaji kazi wa homoni inaitwa estrogen. Na hii progesterone ndio inayohusika na kumsaidia mtu kupata mimba na kuweza kubalansi mfumo wa mwili kiujumla. Sasa unapokuwa hujawahi kuzaa alafu umeanza kusuppress au kuzuia utendaji kazi wa hiyo progesterone hormone, hiyo ndio inakuja kusababisha baadaye unazaa mtoto ambaye anaweza kuwa na mapungufu, lakini pia kipindi cha ujauzito unakuwa na changamoto nyingi ambazo zilikuwa sio za msingi. Lakini kama unataka kubeba mimba, ni vizuri kufanya maandalizi, detoxification formula, kujua jinsi ya kusafisha mwili wako kwa kutumia vyakula vya asili. Ziko njia nyingi sana, lakini ziko njia za kubalansi homoni za asili nyingi sana ambazo unaweza ukatumia vyakula, vinywaji, dawa za asili, virutubisho ambavyo vina focus kubalansi homoni, kuruhusu ile homoni ya kukusaidia kubeba mimba ikusaidie pia na kutunza mtoto ambaye anakuwa. Japokuwa mwili wa binadamu una homoni zaidi ya 50, na ziko ambazo zinahusika na mfumo wa uzazi, ziko ambazo zinahusika na mifumo ya mwili kubalance. Kama mama amebeba mimba, ana stress, ana tension, ana changamoto nyingi za afya ya akili, kuna uwezekano mkubwa kabisa ni kwamba changamoto iko kwenye homoni na sio kile tunachokiangalia. Tunaona wamama pia wanapata pressure kipindi cha ujauzito, wanapata sukari. Tunashindwa kulinki kwamba hiyo ni kwa sababu estrogen inakuwa juu na progesterone hormone inakuwa chini.
Inakuwa chini, ndio.
Yes.
Sawa sawa. Lakini sasa daktari, mtoto kashazaliwa na hapa nataka tumzungumzie mtoto mwenye mwaka 0 hadi miaka 5. Kashazaliwa na amezungumza miezi 6 ya mwanzo anatakiwa anyonye tu maziwa ya mama bila chakula kingine, lakini baada ya hapo anaweza akapewa vyakula vya ziada mpaka miaka 2. Sasa ninachojaribu kukitazama hapa ni vyakula vya aina gani huyu mama ambaye ananyonyesha anatakiwa ale, lakini hayo hata huyu mtoto ambaye kashaanzishwa vyakula vya ziada ni vyakula gani ambavyo mnashauri nyinyi wataalam katika makuzi ya huyu mtoto?
Kitu kikubwa kwanza, mama anapojifungua akumbuke kwamba yeye ndo anaamua afya ya mtoto wake. Kwa hiyo tumwangalie kwanza mama ambaye amemzaa mtoto tayari. Chakula gani anakula kuzalisha virutubisho vya kumtosha huyu mtoto, sio kwa afya ya mwili tu, hata afya ya akili. Kwa hiyo mama anatakiwa kula vyakula vyenye amino acids au fatty acids, hizo tuchukue tu haraka haraka mafuta ya nazi.
Ndio kama vipi daktari, ukivifafanua?
Badala ya kupika na mafuta ya kawaida, pika na mafuta ya nazi. Badala ya kupika na mafuta haya ya yenye kemikali na nini, pika na mafuta ambayo ni ya mbegu, ambazo ni ya mimea ambayo uko kwenye mazingira nayo. Tuna alizeti nyingi. Wale wakulima vijijini wanakamua wenyewe. Pika na yale mafuta ya alizeti, lakini punguza sana matumizi makubwa ya sukari. Tunaona matumizi makubwa sana ya sukari kuanzia kwenye vinywaji, kwenye vyakula, na bado tunakula ugali ambao tumeukoboa umekuwa mweupe, wenyewe umekuwa sukari. Wanga, wali nao umekuwa ni sukari, kwa sababu kila kitu ambacho ni wanga ni sukari. Kwa hiyo tupunguze, tule vyakula ambavyo vinaweza kutupatia nyuzi nyuzi kama viazi, miogo, magimbi, mboga mboga na matunda za kutosha, ambapo vile vitaruhusu mmeng'enyo ufanye vizuri na mifumo ya mwili itazalisha sasa vizuri, na hapo mama maziwa yake yatakuwa na ubora. Kwa hiyo afya ya kwanza, kitu cha kwanza ndio hicho. Lakini Ziko dawa za asili ambazo anapewa mama, kama mfano mtoto ana homa au ana mafua au ana kifua. Ziko dawa za asili ambazo mama anapewa na yule mtoto akinyonya anapona kifua. Sasa tu, ni kuelewa tu. Nakumbuka zamani tulivyokuwa wadogo, nasikia bibi anasema kunywa hiyo dawa mtoto atanyonyea. Maana yake nini? Kuna virutubisho vitaachiliwa pamoja na dawa kwenda kwa mtoto, na wakati huo afya ya mama inaendelea kuimarika, kwa sababu as long as dawa ni ya asili, mama atakapoitumia afya yake itaimarika na mtoto ataimarika afya. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ya wale wanaonyonyesha kwa miezi 6. Huyu mtoto amefika miezi 6, anaanza kula nini? Jamii yetu mtoto akianza kula anapewa uji. Tunachukua uji wa mahindi, tunachanganya changanya, tunampa. Tunaujilisha, tunawapa. Lakini nina kesi za watoto wana changamoto ya kukosa choo au mtoto anapata choo kigumu sana, kitu ambacho kinatengeneza magonjwa mengine. Sasa mi naomba nitoe ushauri kwenye jamii. Mtoto anapoanza kula, tafadhali sana usitumie vyakula ambavyo ni vigumu kusagika. Yaani unga wa mahindi ni mzuri, lakini ni ule unga ambao una virutubisho vyote. Niseme yale mahindi ya asili ambayo yana virutubisho vingi, yana nyuzi nyuzi, yana vitamin, yana protein, yana kile kiini chake cha kienyeji, yale yanafaa sana. Otherwise mimi ningeshauri tutumie vyakula kama maboga, tutumie matunda, tuna parachichi, tuna matunda mazuri ambayo watoto wanaweza kula bila kupata shida. Papai ni tunda zuri sana, maboga pia ni chakula kizuri sana kwa watoto. Viazi vitamu, maana siku hizi tuna viazi vya aina nyingi, lakini naomba nizungumzie viazi vya kienyeji vile vitamu. Vikipikwa vizuri kidogo, mama akaponda ponda, akaweka hapo kama kaparachichi, akaweka hapo kasiagi kidogo au maziwa, mtoto akila anakula vizuri sana na anakuwa na afya nzuri na anapata choo vizuri. Kwa sababu ukiona mtoto wako hapati choo vizuri, maana yake chakula unachompa ni kibaya. Lakini kuna kitu kingine tunatakiwa kujua. Ili chakula kisagwe, kuna mwili wa binadamu unaachilia kitu kinaitwa enzyme au kama kemikali. Na zile kemikali kwa mtoto zinaanza mtoto akiwa na meno 4. Sasa unaweza kuwa kuna, nimeona tumekuwa tunawapa watoto labda ugali au tunawapa watoto vitu tunavyokula. Lakini je, ameshapata zile enzyme za kusapoti mfumo wa kusaga? Kwa sababu kula ni vizuri, kuna watoto wanazaliwa na appetite, lakini chakula kinaweza ikawa madhara badala ya faida. Ndio maana nadhani mimi ni mwenyeji wa Kilimanjaro, kule Moshi kuna ndizi inaitwa ndizi mlali. Sijui kama makabila mengine yana nini, lakini kila kabila liangalie. Ile ndizi mama zetu walikuwa wanaichoma chini ya jivu ikiwa haijamenywa, alafu ukiifikisha hivi ndani inakuwa kama uji kabisa. Kwa hiyo anaiweka tu kwenye bakuli, anaichanganya vizuri, anamlisha mtoto. Mtoto anakuwa amepata virutubisho vya kutosha. Kwa hiyo viko vyakula vya makabila yetu ambavyo ni bora na ni salama. Punguza matumizi makubwa ya wanga kwa mtoto. Watoto wetu wanakunywa sana vitu vya sukari vya viwandani. Yaani imekuwa sana yani. Labda nikwambie kitu kimoja. Sukari inaweza kuingilia mfumo wa akili na kuufanya uwe na uwezo mdogo. Lakini pamoja na hayo, sukari inashusha immune system, kinga ya mwili, inaifanya kinga ya mwili inakuwa chini. Sukari ni inflammatory food, inasababisha allergy. Watoto wengi wana mafua, kifua, homa za hapa na pale. Ukimwachisha sukari, utashangaa jinsi mtoto atabadilika, kwa sababu sukari ni inflammatory food. Lakini wakati mwingine kama mtoto wako ana allergy ya vitu vingi vingi vingi, hebu acha kumpa sukari, punguza vyakula vya wanyama. Yaani kusema vyakula vya wanyama namaanisha kuna wale watoto wanakunywa maziwa ya ng'ombe, alafu akinywa maziwa ya ng'ombe anavimba. Sio kwamba maziwa ya ng'ombe ni mabaya, yule mtoto hawezi kunywa kwa sababu tayari ana changamoto ya allergy. Kwa hiyo unaweza kuwa unampa mtoto dawa, kumbe unatakiwa ubadilishe chakula, umpe chakula ambacho hakitakuwa na madhara kwake.
Sawa sawa. Tukisalia hapo kwa watoto, daktari, mnashauri nyinyi katika lishe watu wanatakiwa wale zaidi matunda, wale zaidi mboga za majani, lakini wapunguze mafuta, wapunguze vyakula vya wanga na kadhalika. Kwa hawa watoto mwenye miaka 0 mpaka miaka 5, na wenyewe ni hivyo hivyo kwamba vyakula pia wale kwa uchache hivi vya wanga, wale zaidi mboga za majani na matunda, au ni kwa watu wazima tu?
Hapana, watoto ndio zaidi. Watoto wanatakiwa kula matunda sana. Matunda, unajua uzuri wa watoto, tunda ni kwao ni kitu kizuri. Kwa hiyo watoto wanatakiwa kula matunda zaidi. Tena sio matunda tu, matunda ya msimu. Ukiwa ni msimu wa maembe, acha watoto wale maembe mpaka washibe kabisa. Nakumbuka udogoni watoto walikuwa wanakula maembe mpaka akienda kujisaidia unaona ni njano tu. Lakini ni msimu ukipita Utakuja msimu mwingine wa machungwa, acha wale machungwa. Kwa hiyo mwisho wa mwaka acha wale mananasi hivyo, kwa sababu matunda ya misimu au vyakula na mboga za misimu zimebeba virutubisho vyote mwanadamu anavyohitaji.
Unakuja mananasi, kula mananasi. Lakini ratiba ya ulaji ikoje? Sisi tumezoea mtu kula kwa siku mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Kwa watoto ratiba ni hiyo hiyo au kuna haja wenyewe kuongezewa?
Kwanza hapo kwenye watu wazima si lazima kula asubuhi, mchana na jioni.
Tumezoea hivyo lakini.
Lakini ukishakuwa mtu mzima nadhani kile cha jioni kifikirie mara mbili mbili.
Sawa. Sawa.
Kwa watoto wanatakiwa kula angalau mara 4 kwa siku. Kwa sababu mtoto hali, kwanza watoto wasipewe chakula kingi. Tumbo ni kama baluni. Unapomshibisha mtoto sana mpaka tumbo linajaa, linaendelea kutanuka. Kwa hiyo anavyoendelea kula anaendelea kuwa na tumbo kubwa. Sasa hawa watoto wanapofika kuja kuwa wakubwa wakubwa ndio wameanza kwenda shule, unaona kabisa tumbo liko mbele na mwili wake bado haujaendana na tumbo. Kwa hiyo tusilazimishe watoto kula chakula kingi kwa wakati mmoja. Tuwape watoto chakula chenye virutubisho kiasi. Mtoto akikwambia nimeshiba, au ukiona mtoto hataki, usilazimishe sana. Kuna watoto automatic hawapendi kula. Kama mtoto hapendi kula, badala ya kulazimisha ale chakula kingi, mtengenezee chakula bora, umpe vijiko vichache. Kama nilivyosema, mfano umetengeneza boga. Ndani ya boga umeweka vitu, labda umechanganya hapo kiazi, umechanganya hapo ndizi, umeponda kale, akila vijiko viwili au vitatu, amekula chakula kingi kuliko ungempa ugali na maharage au na samaki. Samaki ni nzuri, lakini samaki akishakaangwa ana uzuri kiasi gani? Samaki mbichi na kiazi mviringo, supu ya samaki mbichi na kiazi mviringo, ukiponda ponda ukampa mtoto, umempa kitu kikubwa kuliko ule ugali wako na samaki.
Sawa sawa.
Yes.
Utakubaliana na mimi daktari, moja kati ya makundi ambayo yanashambuliwa sana na maradhi ni pamoja na hawa watoto wadogo wenye miaka 5 kurudi chini. Kwa upande wako sasa, wewe mtaalamu wa tiba hizi za asili, pengine mnashauri nini kwenye matibabu maradhi mbalimbali ambayo yanawashambulia watoto kupitia hizi tiba za asili?
Labda nizungumzie kuhusu sisi sasa, kwa sababu sisi tunatengeneza dawa. Dawa za watoto kwanza zinatakiwa ziwe dawa nyepesi, dawa ambazo sio kali na wala sio nzito. Huwa tunasema usikute kama unaua mbu na bastola au na bomu, kwa sababu magonjwa ya watoto mengi ni kinga zao za mwili. Kwa hiyo hapo tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kinga yao ya mwili iko vizuri kwa kuwapa dawa ambazo ni nyepesi, lakini zinaenda moja kwa moja kushughulika na ile changamoto. Tuchukue mfano, watoto wengi wanapata sana homa, wanapata nimonia au kifua, au wanapata mafua kila mara, au unakuta wana vikohozi. Dawa za vitu hivi za asili ni nyingi sana. Nyingine ziko kwenye mazingira ya nyumba zetu. Lakini kwa vile sasa sio kila mtu ni mtaalamu wa dawa, nadhani ni vizuri pia wakapata ushauri kupitia kwetu.
Lakini kuna kasumba, sijui utaniweka sawa daktari, huwa inazungumzwa kwenye jamii, mtoto akibadilisha hatua huwa anatapika, huwa anaharisha na homa anapata, labda akianza kukaa, akianza kutambaa, akianza kuota meno. Kuna hizo hali huwa zinatokea. Ni kuna uhusiano wowote hapo kwamba hizi hatua anazobadilisha ndio anapata matatizo ya kiafya?
Kwenye kuota meno yes. Kwenye kutambaa na kutembea si sana. Lakini watoto wanapoota meno, hayo ni mabadiliko makubwa ya mwili na huwa kuna changamoto nyingi sana. Lakini katika kipindi hiki ndio kipindi mama anatakiwa kujua ni vitu gani vya asili mtoto anatakiwa kula, ikiwemo na chakula. Kwa sababu hichi kipindi anapata homa, anapata joto linapanda, saa ingine linakuwa chini, saa ingine linakuwa juu bila kuwa na ile mtiririko kamili. Lakini wakati mwingine hiyo changamoto ya kuota meno, kama mama anampa mtoto chakula bora haswa chenye vitamin C, mwili wenyewe unaweza kujihendo. Ni vizuri kama kuna mtoto anakuwa na hali si nzuri, lazima umuone daktari akupe ushauri. Lakini chakula ndio daktari namba moja. Unavyoenda kwa daktari kupewa dawa ni kusapoti kile unachofanya nyumbani. Naona watoto wetu wanaishia kunywa juisi za chupa. Yaani ukikutana na mzazi anatembea na mtoto mjini, mtoto ana juisi ya chupa. Hiki kitu ni hatari sana kwenye lining ya mfumo wa kusaga chakula. Kwa sababu hizi chupa nyingi za juisi za viwandani zina kemikali ambazo zinaenda kuingilia lining ya digestive system. Basi niseme hivyo kwa Kiingereza. Ile lining, unajua kwenye utumbo wa binadamu kuna ulinzi ambao sisi tunaoita good bacteria. Na kwa watoto ile kitu bado iko chini, haijafika level ambayo inaweza kuchakata kila aina ya kitu kinachoingia tumboni. Kwa hiyo mama anavyomtunza mtoto wake ndio inategemea Mtoto wake, mwili wake kupambana na magonjwa kwa kile kiwango anachoweza.
Sawa sawa. Umezungumzia hapo tiba za asili kwa hawa watoto zipo nyingi, na nyinyi pia ni wazalishaji wa hizo dawa, lakini jamii ina mwamko wa kutambua tiba za asili kwa ajili ya matibabu ya watoto.
Mimi nadhani sio mwamko, jamii inajua, haijachukulia serious. Tukiwa wadogo, ukiwa unaumwa na tumbo, mama anakuambia kachume jani la pera atafuna. Maana yake nini? Jamii imezaliwa na imekuzwa ikijua jani la pera inasaidia changamoto za tumbo la chakula. Ila wangapi wanachukulia serious? Jani la pera ni dawa moja nzuri sana. Unachukua tu kale kajani kajuu, mama kama ni mtoto mdogo hajaweza kujilisha mwenyewe, mama anatafuna, anamtemea yale maji. Hicho ni kitu cha kawaida kabisa kwenye jamii yetu. Sio lazima utwange. Oh, mama wa siku hizi wanakamulia maziwa kwenye chupa. Hili nalo ni janga. Afya ya akili inatokana na malezi ya mtoto. Mama anapomnyonyesha mtoto, ana connection ya kimwili na kiroho kwa yule mtoto. Yule mtoto anakuwa akijiamini, akiwa na upendo, akiwa na uwezo wa kuchanganua mambo. Kile kitendo cha kunyonyeshwa na kumwangalia mama yake anavyotabasamu, tunaichukulia ni ya kawaida, tunakamulia maziwa kwenye chupa, tunawapa watoto. Sasa ziko changamoto tunaziona sasa hivi kwa sababu tu kuna vitu tunaviona ni vya kizamani tunaviacha. Hivi unajua kila mtoto anayezaliwa DNA ya yule mtoto na kwa yule mama zitaungana milele mpaka yule mtoto afe, mpaka yule mama afe, zitakuwepo milele. Ndio maana mtoto akiumia mama anasikia tumbo linauma. Ndio maana mtoto akiwa yuko mbali hata mama amuoni, lakini ana shida, kuna feeling mzazi anaipata ambayo hawezi kuelezea, kwa sababu we are direct connected, tuko moja kwa moja na watoto wetu, tuko connected. Sasa unaponyonyesha mtoto kuna feeling na connection kubwa sana ambayo inafanya mtoto awe na akili timamu iliyokaa vizuri. Na hizi mambo za afya ya akili tumezisikia sasa hivi kwa sababu wengi tumeacha kunyonyesha watoto, tunaamua kukamulia kwenye chupa tu, watoto wapewe huko na chupa.
Sawa sawa. Daktari, tunakamilisha mazungumzo yetu. Ni tabia gani hatarishi baadhi ya wazazi wanazo ambazo ni hatari kwa afya ya watoto?
Tabia ya kwanza ndio hiyo, kuwalisha watoto chakula kingi kuliko uwezo wao. Mama anataka mtoto ale mpaka aone tumbo limejaa.
Wanasema akishiba huyu analala, hana shida.
Hiyo ni tabia ambayo inapunguza uwezo wa mtoto wa kufikiri na kuchanganua mambo. Tabia ya pili mbaya ni pale mtoto anasema anapokataa chakula alafu mama anamchapa. Anamlazimisha kula chakula ambacho mtoto hataki. Wakati mwingine mwangalie mtoto wako anataka nini. Miili yetu ina sense. Sasa watoto wako wana uwezo mkubwa wa kuelewa taarifa za miili yao kuliko sisi tunavyofikiria. Kwa hiyo msikilize mtoto, jua anaweza kuwa amekula huo ugali sana, mwili hautaki tena, anataka kitu kingine. Unaweza ukampa kitu kingine unaona anakula. Sasa kama unaona una uwezo, angalia mazingira yako. Tunasahau sana kuangalia pale tulipo, tunaangalia mbali. Kama uko kijijini kuna tunda la msimu, hauwezi kukosa kitu chochote cha msimu. Mwangalie mtoto anapenda nini. Lakini tabia nyingine ya tatu ya mwisho, mama hawana muda na watoto. Hata kama wewe ni single mother, kuna saa unachukua muda na kukaa na watoto wako. Hiyo itakufanya uelewe watoto wako wanakula nini, wanakulaje. Nakumbuka watoto wangu walivyokuwa wadogo, nilikuwa sina kitu chochote. Mtoto wangu mmoja akaniambia, mama, katakata nyanya, eka chumvi, afu songa ugali, tutakula. Mimi sawa tu. Ukikaa na watoto pia saa nyingine wanakushauri, kwa sababu wao kuna vitu wanaona wewe huoni kama mzazi.
Dokta, mimi nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, huyu ni Dr. Elizabeth Lema, yeye ni mtaalamu wa tiba za asili kutoka Cornwall, Tanzania. Tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na malezi lakini na tiba za asili. Vitu vingi sana amevizungumza ambavyo ni faida kwako wewe mzazi, lakini hata kama wewe ni mzazi mtarajiwa. Malezi ya mtoto yanaanzia kabla hujabeba ujauzito, wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na kuendelea. Lakini zaidi ameshauri katika eneo zima la lishe, watoto hawa tuhakikishe wanakula vyakula ambavyo ni rafiki kwa afya zao. Wazazi kuwapa watoto juisi za viwandani, pipi, chokleti, vitu vitamu vitamu ni hatari sana kwa afya zao kama ambavyo daktari ameeleza. Asante sana mtazamaji kuungana nasi kwenye kipindi cha leo. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman, asante. Uwe na siku njema. Kwa heri. Dondoo ya afya ya wiki inafuata.
ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.